And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Deo Gratius!
Disemba mwaka huu itakuwa ni miaka 58 baada ya Tanzania kupata uhuru. Here's the thing. Tanzania bado sio nchi tajiri, lakini utakubaliana na mimi kwamba kuna vitu vimebadilika. Namba moja, da. Da. Sasa hivi watu wanakuja kuja tu da. Dada, wakati mimi nakuwa, da ilikuwa ni disciplinary mechanism. Da ilikuwa ni zawadi. Da ilikuwa ni incentive. Ukifaulu mtihani mwezi wa 12 nitaenda na wewe da. Bro, mwaka mzima hapo unaishi umenyoka, unakuwa mtoto mzuri kwa sababu nataka kwenda da. Da was a big deal dada. Zamani mambo yalikuwa hivi, kulikuwa na Mungu, mzungu, watu wa da, alafu binadamu wa kawaida. Na ndio maana hata kwenye msiba walikuwa wanaanza kula watu wa da kwanza. Ah, jamani naomba kwanza hicho chakula tusubiri kwanza watu wa da wale. Wengine tutapata hizo soda, tusubiri kidogo jamani watu wa da wale. Da ilikuwa ni issue. Enzi hizo Tanzania kulikuwa na mizunguko mingi, lakini safari ilikuwa ni hiyo. Da. Ah, kesho na safari mwanangu. Naenda wapi? Kigoma. Ah, utapita da? Sasa kwa hiyo bwana ikawa watu wanakupotezea. Jamani, kwenda da ilikuwa ni issue. Na ukitaka kujua kwenda da ilikuwa ni issue, wiki moja baada ya kuhaso, wiki moja kabla ya kwenda Dar es Salaam, mama yako anakukalisha chini, anakupiga orientation course. Nini cha kusema, nini si cha kusema, ili ukifika Dar es Salaam usiende kumwaibisha, aonekane mshamba. Sikia Deo, tunaenda wote Dar es Salaam, lakini hichi kipogoro, Kiswahili chako cha kipogoro uache huku Ifakara. Hii inaitwa kufinya. Usiniambia uwe hapa kaninyonda. Acha Ifakara. Tofali likikugonga kwenye mguu ni tofali limekubonda. Usiniambia ba mwenzako tofali lilinifinda. Hiyo acha Ifakara. Tunaenda huko Dar es Salaam, shangazi yako amebarikiwa ana swimming pool. Kuingia kwenye swimming pool inaitwa diving. Usiende pale kuniambia basi aluka joba kaingia kwenye maji mlikapiga joba. Hiyo acha hapa Ifakara. Na mwisho, embe likiiva ni embe limeiva. Usianze kuniambia embe ni kipyuja limeiva bio bio. Hiyo acha hapa Ifakara. Bro. Na siku ya kwenda da, bro, siku ambayo sasa ndo mnaondoka saa 11:30, majirani wanakusindikiza mpaka stendi. Na waishi stendi wanapanda na basi. Na ukiwa kwenye basi unajua tu saa 5:30 fulani watakaa tu chini watadiscuss. Hivyo sisi tukafika wapi wale? Mara mpata basi zuri wewe mpata basi za nili. Basi mbona noma mzee, kuna TV, kuna video kabisa basi lile. Basi lile mzee mimi kumpata mzee kumpanda basi lile mbona sishuki mimi. Na kama mlimani ngoi. Na sijui tukumefika wapi saa hizi, labda tumuulize Mangwanda eti Mangwanda umuulize Mangwanda, Mangwanda kafika da. Aha, Mangwanda kaishi hapo Kiberege, hata Mangula kwenye hapa jui. Unamuuliza habari za dau, mavi na kunya hapa hapa mimi. Tuambie labda wewe ndiye ambi mzee tuwe dau umefika unapajua. Saa 5:30 ya asubuhi atakuwa umefika wapi? Ala hao atakuwa Mlandizi. Kwa watu Dar es Salaam kwenye bado hawajafika. Nyi da mbali. Kwa mpaka saizi bado kwenye gari mbunguru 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 mbunguru. Mbona gari lenyewe litabongo nyoka hii?
Siku ya kwanza, siku ya pili, mbele ya mama yako na wenyeji wenu unaingia unalia. Nini tuambie? Mami, kwetu nimekaa pale yeka nyonda. Mimi kasema sasa kwa nini umenyonda? Yeka nipiga mbaga, nipige bongo la mama, nimeanguka kwenye ukuta. Wakati uyeka kimbia kaluka jobo kwenye maji jui, mimi kidole changu ili tofali imenifinda kimekufa biu. Biu. Oh, bro. Umeharibu. Miaka 58 ya uhuru, Tanzania bado si nchi tajiri, lakini tutakubaliana kuna vitu vimebadilika. Namba 2. Tarehe 16 mwezi Juni, juzi hapa watu wamesherehekea siku ya baba duniani, Father's Day. Sherehe mahususi kwa wanaume wa daa, sababu kwa wani watu hawana muda. We unaweza kumposti babako Tarime? Kwanza hiyo picha yenyewe unaitoa wapi? Oh daddy, I love you. Aro, huo ujinga kamwambie mama yako. But here's the thing, here, on that day though, I got something. Unajua watu wanachukulia sana poa swala kuwa baba, lakini personally baada ya kufanya upembuzi yakinifu, mimi nimegundua jamani, mimi siko tayari kuwa baba bado. Yo, ni kazi nzito. Yo, it's ngoja nikwambie. Mfano, let me tell you something. Wanawake, kila mwanamke ni mwanaharakati wa haki sawa. Mpaka pale inapotimu saa 8:30 usiku, mmelala ndani, alafu geti inagusa huko nje kwala. Asilimia 50 kwa 50 tunaifuta, anakupa 50 zake umshikie. Atazichukua kesho asubuhi wakati anapika chai. Hapo bro, hapo utapewa vyeo vyote. Jamani Deo, wewe ndo baba wa familia. Wewe ndo kichwa wa familia. Kiongozi na mlinzi wetu. Nenda kaangalie basi nje kuna nini. And you know you have no option. Women, men are scared too. Na sisi wenyewe tunaogopa. Sasa iko wapi haki yetu ya msingi ya kuingia uvunguni? Ngoja niwaambie kitu, wanaume wanaogopa. Na in fact, kila mwanaume ana sauti ya kike. You just have to push the right buttons. Kaangalia nje kuna nini? Yeah. Nani uko hapo nje? Wanaume watano tuko na machine gun. Haya basi jamani, msikanyage maua yangu. Men are scared too. We're just not allowed to be scared. Mwanamke wako akwambie baba, nenda kaangalia huko nje kuna nini. Itabidi tu uende bro. Na point sio tu kwenda na ku risk maisha yako, uende na uende huko ukashinde. Kwa sababu ukienda huko nje ukasikuliwa sijui ukajikojolea sijui nini. Mkigombana naye atatumia hicho hicho kukusimangia. Unamtibu anakwambia niko hapa nakula wali na machine gun.
Nampenda Mungu, namchukia shetani na wafuasi wake wote wanaokujaga usiku. Tunaogopa pia, ila tatizo wanaume haturuhusiwi kuogopa. In fact, oh, wait a minute. Sehemu moja tu, exception hii. Mwanaume unaruhusiwa kuogopa wakati mmoja tu. Wakati wa kuua panya. Let me explain this. Duniani hapa hakuna mwanaume anayeweza kuua panya amekaza kwamba panya huyo. Wapi huyo? Mwanaume ni combination ya X na Y. Na katika kuua panya pale ndio umama huo unajitokeza. Unashtua mwenyewe. Sogeza hilo kabati, sogeza. Wewe wewe. Huyo. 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 Yuko huyo. Ladies and gentlemen, my name is Deo Gratius. Thank you very much.
Cheka tu, cheka tu.